Bana mzee wa utopolo.
Yeah.
Kwanza matokeo umeyapokeaje?
Mimi ninapotoka zangu Majoe kule waga najua kabisa mimi naenda kuchukua pointi 3 kama kwenye ligi kuu najua kabisa naenda kuchukua pointi 3. Na kama kwenye FA kama hivi najua naenda kulitoa jitu, mimi naenda kusonga mbele kwa sababu nikiangalia kikosi cha mwaka huu sioni wakaweza kushinda naye Tanzania. Bali na ndio maana unakuta sasa hivi kila kukicha tunaona tukiingia uwanjani kwa sababu mchezaji hawezi kujituma akajitwisha ndoo. Tunajua kabisa mashabiki tushanyanyuka, tunajua ile ndoo tayari Mayele anatetema. Mwisho wa siku anakuja kuambia offside. Na ndio maana unakuta sasa hivi yani wanajaribu kuwanyonyesha wachezaji pamoja na mashabiki, lakini jinsi gani wachezaji wa mwaka huu msimu huu 2021 wapo kamili gado na wamesha hapa kwamba mashabiki tumekuja hapa sio kuja kurukaruka, bali tumekuja kuipambania nembo ya Yanga iliyopotea ndani ya misimu minne, kwa sababu lile kombe kuwa kule Simba Simbilisi yani ni mmoja kati ya kupotea ambapo kombe linaonekana liko polini. Kwa hiyo sasa tupo na wachezaji ambao hawakati tamaa, wanaisoma nembo ya Yanga kwamba ukimnyong'onyesha yeye anaangalia nembo ya Yanga inasemaje, inasema daima mbele nyuma mwiko. Na ndio maana unakuta sasa hivi anatoka mpaka mabeka anaenda anamgaragaza mpinzani wetu. Mwisho wa siku sasa hivi Mayele alishatetema kitambo, dakika sio ya 10 ya 7 ile tayari Mayele alishatetema kitambo, lakini mwisho wa siku lakini
Alitetemaje Mayele?
kama kawaida hapa tu akatupia na tetema. Yani sio wenyewe wote kiujumla tunajitambua, ingekuwa wenzetu tayari washarusha viti, washarusha michupa uwanjani, lakini tunajitambua tukajua kabisa wamekataa goli hilo, lakini tushafungua mlango. Kama unajua mlango ukipiga teke tena namna hii, hata kama ukapigwa pepo ukajirudia tena, lakini mwisho wa siku ukija kusukuma tena lazima uende. Lakini mwisho wa siku katoka beke kaja kakandamiza kafungua mlango wa pili, mwisho wa siku umekubali Mayele akaja katetema tena, mwisho wa siku Mayele katetema katetema, mwisho wa siku kamaliza, biashara ishaisha. Kwa hiyo imeonekana sio biashara tena, sijui wanajiita sijui wanajeshi wa mgambo, biashara mgambo wenyewe sio mgambo. Sasa imekuwa sungusungu na sungusungu mwenyewe sidhani anamlinda nani. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa hivi mimi ninavyotoka pande za Majoe kabisa, ninapokuja taifa au naenda mikoani, najua kabisa sitorudi kinyonge. Kama nimekwenda kwa kutamba narudi kwa kutamba, kama nimekwenda kwa kupuliza vuvuzela narudi kwa kupuliza vuvuzela. Yanga hii ya 21 22, yani ubingwa na uona kunizuia mimi hayupo, kwa sababu hata nikiangalia kwenye ligi kuu huko kushindana na sisi hayupo. Yani sasa hivi ikiwezekana hata TFF, yani kama ingekuwa inawezekana isingekuwa labda wanatuonea wivu, yani itakuwa yani waseme mpaka sasa hivi kwamba Yanga bingwa, Yanga bingwa, hakuna mpinzani, kwa sababu ukiangalia ndani ya mechi 10 za Simba ni mbeleko Rose Muhando tunamuona anashindwa kwenda kanisa, tunamuona anasurura uwanjani, wenzetu tayari wakishaona mpaka dakika 80 83 80 sijui karibu zinakatika. Angalia Simba kagongwa Mbeya, kagongwa Mbeya, kagongwa kaja kutoa Kijola pale Morogoro, kaenda kagongwa Kagera kule. Ni jinsi gani timu ile ilivyokuwa mbovu, lakini sisi hapo unaona toa sare 3, yani na muungo toto la Simba pamoja na Simba mwenyewe pamoja na Mbeya City, lakini sisi tunajua mzunguko utakaofuata Simba atakuja kuziacha point hapa, Mbeya City anaenda kuchukua toto la Simba na Mungu na yeye atakuja kuacha point hapa. Kwa zile point 6 zile sisi hatuna hata pressure nazo. Kwa mechi hii bwana, wazungu wanasema game is over kwenye FA, ili tayari biashara imeshaishia kwenye genge, haiwezi kululuzulula tena. Kama unajua biashara ya mapapai na maembe haiwezi kudumu. Kwa hiyo sasa tumeshasonga mbele, sasa tunaangalia sasa awe Simba Azamu anayekuja mbele yetu kwenye kombe la FA ni kukandamiza tu. Kwa hiyo sasa hivi hii tushaiacha pembeni, tunaangalia tutakayefuatana naye kwenye FA. Lakini sasa tunajiwinda na mechi ya umuhimu kuendelea kujikita pale kileleni, tunakopigwa upepo wananchi mpaka tunaona baridi. Tunamfuata yule aliyomhangaisha Simba kule Morogoro. Mwisho wa siku Simba ametoka ameshona kijola, mwisho wa siku anakuja kusingizia kwamba uwanja mbovu. Sasa tunataka tukamuonyeshe kazi Mtibwa, mkata miwa mtengeneza sukari, kwamba sasa hivi watu hawanywi chai ya miwa, bali sasa hivi wanajinafasi tu na kunywa masoda tu, hawanywi chai siku ya tunywi chai sasa hivi. Kwa hiyo tunakwenda kumkanda baba pale kwake lile shamba, tunaenda kukatakata miwa lile, tunadondosha dondosha shamba zima, tukawa tunatusumbua sumbua, tunatia moto na shamba lenyewe. Mwisho wa siku tunarudi hapa tunamwangalia sasa Muhaya tulomkanda kule kwake, na tunakuja tunamkanda hapa, kwa sababu yule ni mume wa mtu, mume wa Simba. Kwa hiyo sasa atakapokuja Mwaya sasa, na hapa tunakuja tunamkanda tena. Kwa hiyo tunaangalia pointi zetu bado ngapi ili tuweze kutangaza machampion kwenda kugonga hodi pale TFF kwamba hilo kombe hilo hivi huyo Simbilisi kalitapika, amelitapika, hajalitapika. Lakini mimi naona kabisa Simba kombe hili kashalitapika, kwa sababu yani nikiangalia kikosi chetu sisi na cha Simba huwezi kulinganisha hata kidogo. Na ndio maana hata sasa hivi
Sasa hivi ukiangalia kikosi chenu sio utopolo tena.
Wapi? Hiyo ilikuwaga zamani tena, ilikuwaga miaka ya nyuma tena. Hata kipindi kile walikuwa watu tu wanatuletea ile nani michongo ya ajabu ajabu, na ndio maana nilikuwa napaza sauti katika watu ambao walikuwa wanapaza sauti mimi namba moja. Kwa hiyo nimepaza paza sauti kidogo, unaona viongozi wamejirekebisha, wameamua kuleta wachezaji sasa wenye kujitambua kama unavyoona sasa hivi mpaka misimu hii yote minne inayopiga piga kelele Yanga, yani hata kama ingawa tumekosa ubingwa ndani ya misimu minne, lakini unaona kabisa ni jinsi gani Simba ilivyokuwa na Katika ubingwa wake, lakini sasa unaangalia msimu huu tena Simba anazidi kubebwa, lakini sisi bado tupo kileleni pale, bado tunapigwa na upepo. Kwa kwenye msimamo wa ligi bado mimi ni kinara. Kwa hawa mimi nitaendelea kwa dereva, wao ni abiria. Kwa hiyo watulie, waendelee kukaa huko nyuma kama abiria, mimi kama dereva, watulie mpaka tunakwenda msimamo huu unaisha ligi kuu hii. Simba nafasi ya kwanza hawezi kuikamata, na kama kakalia stuli mwanzo mwisho ataendelea kukalia stuli. Hili sofa mwenyewe ni mimi, wacha niendelee kukaa kwenye sofa. Simba size yake stuli atakuja kunichafulia sofa yangu mimi na majezi yake majabu ajabu mimi.
Na wakati Yanga ilikuwa laini laini ulisema uliifananisha na utopolo. Kwa hii Yanga ambayo imekuwa ngumu na unainasibu kwamba uende kachukua ubingwa, unaihitaje? Kama sio utopolo ni Yanga ya aina gani?
Mimi nimekwambia hivi, ile kwanza watu tulishasahau, kwanza tulishaiweka nyuma. Kama unavyoona jezi yetu nasema daima mbele nyuma mwiko, nilishafutaga tangia kitambo. Kwa sasa hivi Yanga hii mimi naiona kabisa Yanga ya makombe, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa 2021 22. Ndugu yangu, kama uamini ndugu yangu, subiri msimu huu uishe, alafu uje uniulize tena, eh bwana, kweli mmekuwa mabingwa? Na kama unavyotujuaga sisi tukichukuaga ubingwa, sherehe yetu tunaifanyaga pale Zakiemu pale, kuanzia mpenda mpira sio mpenda mpira anakuja kuliona kombe, sio wale wenzetu wakichukuaga ubingwa wanaenda kukabidhiwa na waziri wa misitu nani huko wapi huko sijui wapi huko, wanaenda kukabidhiwa na waziri wa misitu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.